والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله القائم بحقوق الله وعلى آله. ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار. إخوتي في الله، الأمر أعظم من مقالة قائل إن رقق الفصحاء أو فخم. Makamu ni makubwa zaidi kuliko aliyosimama, makamu ni mazito zaidi kuliko aliyo mbele yenu, lakini mufajaa wa akhi wa shariki wa zamili fi talab al-ilm al-ustadh Shaaban Abdi ghafla amenisimamisha bila kuwa na maandalizi katika kusimama mbele yenu, lakini kwa kuwa hafla hii imekusanya rijalul khair min as-sada, rijalul khair min al-mashayikh, rijalul khair min al-asatidha al-kiram, rijalul khair min tullab al-ilm. Namwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala aniwafikie kuzungumza mbele ya watu kama hawa. Waarabu wasema alhubbu yasna'u alajaib, kupenda kwafanya maajabu siku zote. Lisowezekana laweza kuwezekana kwa sababu wapenda. Na wanazuoni katika alamul hub wameimba sana, wameandika sana. Alfailasuf Hujjatul Islam Abu Hamid Muhammad bin Muhammad bin Muhammad al-Ghazali atuambia kwamba mapenzi yana sababu tatu. Walilhubbi asbabun wa tilka thalathatun ashara ilaiha alfailasuf al-Ghazali. Mapenzi yana sababu tatu, na al-Imam Abu Hamid bin Muhammad bin Muhammad bin Muhammad al-Ghazali ameziashiria sababu za mapenzi ni nini. Al-hub sababu zake ni tatu, atuambia ni jamali na al-kamal na an-nawal. Jamali ni uzuri, yoyote mwenye kupenda huwa moja katika sababu pengine ni uzuri wa yule anayempenda, ndiyo amekuwa ni asiri na amekosa hisia kwa sababu ameona uzuri kwa yule anayempenda. Aljamal. Thaniyan, alkamal ni ukamilifu. Pengine anaweza kuwa hana uzuri, lakini ana mambo ya ukamilifu, ni mcha Mungu sana au. Kwa hiyo wampenda kwa hilo alilonalo la alkamal. Thalithan, annawal, pengine si mzuri wala hana kamal, lakini ana nini? Ana nawal, kutoa. Tilkum hiya alasbabu thalathatu lilmahabba, hizi ndio sababu za chochote kinachopendwa. Wakipenda kwa sababu ya jamal, wakipenda kwa sababu ya kamal, wakipenda kwa sababu ya nawal. Hadhihi umuru thalatha tawaffarat kulluha fi shakhsiyati nabiyina Muhammadin salawatullahi wasalamuhu alayhi. Haya mambo matatu yote kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam yamepatikana tena kwa ukamilifu zaidi. Ikiwa ni jamali, jamali ya Mtume haina mfano. Ikiwa ni kamal, balagha al-ula bikamalihi, kashafa ad-duja bijamalihi, hasunat jami'u khisalihi, sallu alayhi wa alihi. Kwa hiyo ni jamali ambayo kwamba ni mufrid iliyopita mpaka ya Mtume, na kamal ambayo haina mfano, na nawal ambayo vile vile ni ya hali juu kabisa. Ulama watuambia lolote.
Ambalo ni sababu ya mtu kupendwa, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa nalo kwa ukamilifu, kwa hiyo ni lazima apendwe. Ndiyo katika kuabiri kwa yale mapenzi, annasu fi at-ta'bir an al-hubb والناس في التعبير عن المودة والمحبة لرسول الله يختلفون. Hii ni moja katika nawa za taabiruna an hubbina wa mawaddatina li rasulillah salawatullahi wa salamuhu alayhi, kumsimamishia mahafil kama haya ambayo ni tangu mfungo 6 mpaka mfungo 7, pengine baada ya mfungo 7 endelea. Saa nyingine mwingine auliza, Mtume alizaliwa mfungo 6 tu, mbona kabla ya mwezi 12, baada ya mwezi 12 yeye husaliwa tu? Mtume Waislamu twamfurahikia siku zote, Waislamu Mtume twamsalia siku zote, lakini unapokuja mwezi wa mazazi yake na kabla ya mwezi ule na baada ya mwezi ule, takthuru dawai kama yakulu Sayyid Muhammad Alawi al-Maliki, ile hali kwa kuwa ni karibu na mazazi na siku ya mazazi na baada ya mazazi huwa ni kubwa zaidi kama mwezi wa Ramadhani. Waislamu kusoma Qur'ani ni zaidi. Haimaanishi kwamba Waislamu hatusome Qur'ani ila ndani ya Ramadhani. Ramadhani wenye kusoma huzidisha na wasiosoma husoma pia. Kwa hiyo katika mwezi wa Rabi wa ma qablahu wa ma ba'da, wasiomsalia humsalia na wenye kumsalia hukithirisha kumsalia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Ikhwani fillah, katika hizi alasbabu thalatha ambazo Imam al-Ghazali amezishiria katika kupenda, aljamal walkamal wanawal, uzuri, ukamilifu na vipoa. Tumwangalieni Mtume wetu Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi fi hadhihi al-lahadha al-qasira, katika janibu ya nawali, vipoa vyake, na tutaangalia an-nawal al-ma'nawi wala nandhura ila an-nawal al-hissi. Hatuangalie alikuwa akitoa namna gani pesa, na alikuwa akitoa sana, akisaidia sana, lakini jamal maana nawal maanawi, Mtume sallallahu alayhi wasallam sisi umma ametuletea ilmu. Ilmu ni nawal, ni kipawa kikubwa ambacho Mtume sallallahu alayhi wasallam aliupa umma huu, na umma wa Kiislamu utabakia siku zote kwa kheri ikiwa kipawa hiki ambacho Mtume sallallahu alayhi wasallam aliupatia umma huu utakishughulikia zaidi na utakifanyia bidii na kutoa himma katika kuipata ilmu. Fi buyutin adhina Allahu an turfa. Al-akh al-Ustadh Shaaban ametuambia kwamba kuna mmoja alisoma fi buyutun, alipogongewa kwamba mbona, akataallal kwa aljumlatu allati ba'daha, akasema adhina Allahu an turfa. Kwa hiyo mimi ndio nikasema fi buyutun an turfa. Kuna vitu ambavyo Mola Subhanahu wa Ta'ala amevifanyia rafa, masajid kama aya hii tuliyosomewa, fi buyutin adhina Allahu an turfa. Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mola atuambia wa rafa'na laka dhikrak. Mtume marfuu dhikr, tumtaja katika nyumba ambayo kwamba adhina Allah an turfa, ndiyo mahala bora zaidi. Yule ambaye ni marfuu dhikruhu, kumtaja katika nyumba ambayo adhina Allahu an turfa. Umma huu, mmoja katika ulama, na hili tuliliwahi kuzungumza katika baadhi ya munasabati hapa, ni ummatun ma'tufatun ala nabii almarfu', ni umma ambao ukiangalia nyuma au ukiangalia mbele kuna Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mwanachuoni mmoja Masri alisema nahnu fi rakbin awwaluhu rasulullah wa akhiruhu ana wa ant, sisi tuko katika msafara, msafara ambao awwaluhu rasulullah, aliyo mbele ni Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa akhiruhu ana wa ant, tulioko nyuma abiria tuliyopanda ni mimi na wewe. Tumepanda katika kipando kama hiki, tukawa ni umma ambao Lakini umekuwa almatufu ala almarfui majrurun, twautufishwa kwa Mtume, lakini sisi tumekuwa si marfu, hatuna dhuma, hatuna rafi. Kitu gani ambacho kimekosesha rafi kwa umma wa Kiislamu? Bu'du hadhihi lumma anil ilm. Kwa hiyo tumwangalie Mtume sallallahu alayhi wasallam katika nawal kubwa ambayo kwamba alitupa ni ilmu. Sote tunajua aya za kwanza Mtume alioteremshiwa ni iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqa al-insana min 'alaq, iqra wa rabbuka al-akram alladhi 'allama bil qalam, 'allama al-insana ma lam ya'lam. Angalia kwa makini aya hizo, uangalie Mola subhanahu wa ta'ala hikma yake kumwambia Mtume iqra bidun an yubayyina lahu al-maqru fi hadhihi al-ayat, soma bila kuambiwa asome nini. Lakini mahala kwingine utaona iqra yafanya kazi, Mola atuambia iqra kitabaka kafa binafsika al-yawma alayka hasiba, iqra kitabak. Lakini hapa Mtume hakuamba iqra kadha, iqra kila ambacho kwamba Muislamu aweza kukisoma akisome, lakini maa muraati shart, lazima tuichunge shart Mola aliotuwekea. Sharti yenyewe bismi rabbika alladhi khalaq. Wewe ukiwa ni pilot soma bismi rabbika alladhi khalaq, ukiwa ni engineer soma bismi rabbika alladhi khalaq, ikiwa ni bahari ingia baharini, lakini bismi rabbika alladhi khalaq. Muislamu asome chochote bismi rabbika alladhi khalaq. Hii ndiyo nawali ambayo Mtume alitupa ya ilmu. Twaona vile vile katika Qur'ani hakuna kitu ambacho Mtume sallallahu alayhi wasallam Mola alimwamrisha aombe ziada, la fil mal wala fil aulad wala fil umr wala fi ayi shay illa fi shay'in wahid, ala wa huwa al-ilm. Wala ta'jal bil Qur'an min qabl an yuqda ilayka wahyuhu wa qul rabbi zidni ilma. Wala ta'jal bil Qur'an, aya katika sura Taha, Mtume sallallahu alayhi wasallam, Jibril alayhi salam alipokuwa akimteremkia na Qur'ani kwa ile shauku na mahaba ya kuipenda Qur'ani. Na kwa nini asiwe na shauku? Kwa nini asiwe na mahaba na maneno ambayo kwamba yatoka kwa Mola subhanahu wa ta'ala? Wa in ahadun min al-mushrikina istajaraka faajirhu hatta yasma'a kalam Allah. Mtume shauku alikuwa nayo ilikuwa ni kubwa sana, ikawa mwalimu wake hajamaliza yeye husoma, la tuharrik bihi lisanaka litajala bihi inna alaina jama'ahu wa qur'ana fa idha qara'nahu fattabi' qur'ana thumma inna alaina bayana. Na hapa akaambiwa wala ta'jal bilquran min qabli an yuqda ilayka wahyu wa qul rabbi zidni ilma, ewe Mola nizidishie ilmu. Aya za kwanza Mtume ateremshiwa za ilmu, ziada Mtume aambiwa aombe katika ilmu. Kwa hiyo ummat al-Islam, nawal za Mtume ni nyingi. Kamali Mtume alikuwa nayo ya hali ya juu, jamali Mtume isiokuwa na mfano. Nawal ni ilmu, yatakiwa tusome, hasa hasa madarisu na sufia, madarasa zetu za kitasawuf, madarasa zetu za tariqa. Watu wasituone kwamba sisi ni mahodari wa kupiga matari, wasituone ni mahodari wa kuimba sauti nzuri, watuone sisi tuna uhodari fi kulli majalat. Yakiwa majali ni majali al-ilm, tuambia ha nahnu muqbilun, tuko tayari sisi. Kuna nini? Kuna tatizo gani? Kuna mushkili gani? Ikiwa ni majali fulani, tuko tayari, tusomeni na tajua madaris za tasawuf, madaris za tariqa zimefanya kazi ya ilmu, kazi ya riadha ya Lamu la yakhfa ala ahad, hakuna yoyote ambaye kwamba hajui. Na lau tutaingia katika al-intisabu al-ilmi, basi mtu akijinasibisha hatofika mwalimu wa tano wa sita, ila ataingia riadha Lamu, wala raiba fi dhalik. Hii ni kazi iliyofanywa ambayo takiwa ibakie katika madarasa zetu, na iwe ni kwa ziada, tuonekane ni watu wa ilmu. Tumempokea Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumtangaza jamali aliyokuwa nayo, twaitangaza kamali aliyokuwa nayo, na twaitangaza na wale aliyokuwa nayo, na tukaonekana sisi katika nawal ndipo Mtume, hasa katika ilmu ndio kipoa kikubwa. Sisi tumechukua hapo muwafir katika ilmu. Idha kunta dha ilmin wa lam taku dha ghina, kama una ilmu huna utajiri, fa anta kadhi rijli, wewe ni kama mwenye Khasa walakum jamia, katika nawali za Mtume tushikamane na ilmu zaidi, zionekane madaris zetu zafanya haya kwa nia nzuri kama hii, kwa taabir an mahabbatina li rasulillah, na katika majalo la ilmu tuonekane kwamba tupo. Hiki ndio kalima ni moja katika mawili, naweza kuwa nimepata. Kama nimepata, namshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala alladhi a'anani ala al-isaba. Naweza kuwa nimekosa. Kama nimekosea, namuomba Mola nisamehe ikiwa ni kosa baina yangu na Mola wangu, na kama labda nimewakosea nyinyi, basi yote ambayo kwamba katika adaa hadhihi kalima wa tawjihiha ilaykum nimekosea, basi namuomba nisamehe na kumuomba Ustadh Shaaban aniwie radhi kama nimepata, na kama nimekosea nisamehe. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi.